Naam, hali gani wapendwa watazamaji wa Azam Sports 2, Azam Television, karibuni tena kwenye kipindi cha Sports AM kama ilivyo kawaida kila siku za Jumamosi na Jumapili. Unakuwa nami Mahmud Ibn Zubeiry katika awamu mbili za kipindi hiki kilichogawanywa kwenye awamu mbili katika dakika 30 awamu ya kwanza na baadaye saa nzima katika awamu ya pili. Na awamu ya kwanza kama ilivyo kawaida huwa tunakuwa na mgeni ambaye ni mara nyingi anakuwa ni mchezaji ama mwanamichezo aliyevuma katika anga ya kimichezo hapo nchini kwa muongo mmoja uliopita au zaidi. Na leo hii katika studio za Azam Sports 2 hapa tunaye mchezaji wa zamani wa klabu tofauti hapa nchini Tanzania ambaye alivuka mipaka na kwenda kucheza nje ya Tanzania na nje ya Afrika kwa ujumla hapa. Na huyu si mwingine ni Ali Shah. Salamu alaikum Ali Shah.
Waalaikum salaam bwana.
Habari za siku ndugu yangu?
Bwana njema kabisa.
Umekuwa mnene mfupi kidogo.
Ah, sana. Si unajua mabadiliko tena.
Hii ni ishara kwa mambo mazuri.
Ah, sana.
Naam.
Ndio.
Ali Shah, habari za siku nyingi.
Bwana shukuru Mungu rafiki yangu.
Ali Shah ni mshambuliaji wa zamani wa kimataifa wa Tanzania ambaye alicheza timu ya taifa ya Tanzania, amecheza Sigara, akatoka akaenda Afrika Kusini, akacheza mpira wa kulipwa kule na baadaye Indonesia, na mara ya mwisho kabisa alikwenda Canada ambako alijaribu kucheza kidogo, lakini umri ukawa ushamtupa mkono, akaamua kuendesha maisha yake huko na ndipo anapoishi mpaka sasa nchini Canada. Zaidi tutasikia kutoka kwake kwa wenye kumkumbuka Ali Shah, wakati wake alikuwa ni mshambuliaji mwenye nguvu na kasi uwanjani akicheza timu ya Sigara. Zaidi umaarufu wake ulikuwa katika klabu ya Sigara ambako baada ya muda mfupi tu nyota yake iling'ara akaenda Afrika Kusini. Ali Shah, habari za miaka mingi.
Ndio ndugu. Bwana nashukuru. Nimefurahi kuona.
Umepotea. Umepotea. Umri umeenda lakini bado kijana mnavo mnavo. Nini siri ya mafanikio yako bwana?
Au sio? Ah, ni mazoezi tu unajua.
Mimi nawe tulikawa tunazungumza, tunafahamiana na watu wengine wa kariba zetu wanaweza wakawa wanakufahamu hapana shaka, lakini huu ni mwaka 2018.
Sawa sawa. 18. Yeah.
Ni miaka mingapi tangu uache mpira wa ushindani?
Nafikiri kitu kama miaka 10 hivi tayari.
Miaka 10. Maana yake kijana mwenye umri wa miaka 20 sasa hivi ndo alikuwa na miaka 10.
Au sio? Yeah.
Na hao ndo mashabiki wetu wa sasa hawezi wa kufahamu. Watendee haki kwa kutupa historia yako ulipoanza mpaka ulipoishia, kwanza wakufahamu.
Okay.
Karibu.
Sawa sawa. Nashukuru sana. Mimi nilianzia Prisoner hapa. Naona eh? Nimecheza Prisoner kwa misimu miwili. Baada ya pale ile timu ilivunjwa ile. Kwa hiyo nikaingia Sigara. Wakati huo marehemu James, ilikuwa kuingia Sigara nafikiri ilikuwa ni 92, 92.
Mwaka gani? Tuambie mwaka gani ulikuwa Prisoner? 88, 89. Hapo Prisoner.
Ndio nimeingia Sigara sasa.
Na Prisoner ulikuwa miaka ipi?
Na Prisoner ilikuwa ni 90.
Mwaka 90.
Ya mwaka 90 ya.
Ina maana mmepishana na Idi Pazi pale.
Ya Idi sikumkuta.
Ndio mmepishana manake msimu mwaka 90 ndo anarudi Simba.
Ya, Idi sikumkuta pale. Okay, naona eh. Kwa hiyo yule sikumkuta. Kwa hiyo nilikuwa 92 nikawa niko Sigara nikacheza.
Ndio. Na hiyo Prisoner yenu, Prisoner ilikuwa timu maarufu. Bila shaka mwalimu alikuwa Mansuri Magram, alikuwa ameshaondoka.
No, hakuwepo pale.
Alikuwa nani wakati huo?
Mwalimu mimi nimeingia pale alikuwepo Mwakatika na Mwaruvanda.
Na mwalimu Tito Oswald marehemu.
Yeah.
Hebu tukumbushe hiyo Prisoner yenu, maana umetaja timu moja maarufu wakati huo.
Yeah. Ile timu kwa upande wangu mimi ilikuwa ni kama ndio nilikuwa naanza kujifunza. Kwa hiyo nimejifunzia kucheza pale. Naona eh?
Na ulikuwa unaingia pale unatoka wapi? Timu gani?
No, nilikuwa nimetoka Mwanza. Lakini nilikuwa niko Benki Kuu Mwanza kule.
Mwanza. BOT Mwanza.
Yeah.
BOT ni kati ya timu ambazo miaka ile ya 90 zilikuwa zinatisha pale Nyamagana katika ligi daraja la tatu, pamoja na NBC, pamoja na Kopo, pamoja na Lumumba Rovers, pamoja na Mandela, pamoja na zile za Ukerewe UDC, NBC.
Ligi daraja ya tatu, yeah. Sawa sawa. Yeah, sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. UDC, yeah.
Kwa kuna ligi yenye ushindani mkubwa sana pale ambayo matunda yake yalikuwa ni kulisha timu za ligi kuu za kanda ya Ziwa.
Sawa sawa.
Hebu tuanzie basi huko ulipokuwa BOT. Nadhani kwa kuna defender mmoja mweupe mrefu Fortunatus.
Namkumbuka yule, namkumbuka. Na ndio alikuwa captain wetu.
Naam, tuanzie pale NBC.
Yeah. Japokuwa mimi sikucheza kwa muda mrefu sana na wao, lakini pale ndipo chimbuko, pale ndipo nilipoanzia pale.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Naona eh? Baada ya kucheza pale kwa kipindi kifupi ndio nikahama sasa kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam.
Kwa wewe ni mzaliwa wa Mwanza.
Yeah.
Mwanza kubwa sana pa Kirumba.
Kirumba. Yeah.
Huko ndo vipaji vingi vinatokea kule Kirumba, watu wengi kina Yondani Yondani kule, kina Ngasa Ngasa.
Yeah. Kwa hiyo nilikuwa kuna Yondani pale, alafu kuna marehemu James Tungaraza.
Na Magongo ndo kwao kule maeneo ya.
Yeah. Kwa lakini mimi nimekuwa na James Tungaraza.
Ndio James Tungaraza.
Yeah, ndo tumeanza kucheza Chandimu pamoja, naona eh?
Marehemu James.
Yeah, pamoja na kina Kabuka, naona Bakari Malima, naona kwa ndio kizazi chetu sisi hapa.
Clement. Sawa sawa. Aha.
Yeah.
Okay. Naam. Ulivyoibuka Kirumba pale umeingia BOT, BOT pap Dar es Salaam.
BOT nikacheza kidogo tu ndio nikawa nahama sasa Mwanza kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo nikafika hapa nikawa niko timu ya Urafiki kule. Naona, lakini sikusajiliwa. Alafu bahati nzuri nilipata nafasi ya kuwa Breweries kutokana na kuna baadhi ya wachezaji walihama, kama unakumbuka, wale wakina Sadi Mrisho wale walihamia Ndovu ya Arusha ile.
Ndio tunasema.
Kwa sasa kukawa na gap pale. Alafu mimi nilikuwa nafanya nao mazoezi wale. Kwa siku moja napigia nani, kuna mtu tu ananifuata niambia, bwana kuna nafasi wewe tunaweza tukakusajili. Ndio chanzo cha kuingia Prisoner pale.
Sawa sawa. Hiyo mwaka 90.
90 ya.
Na umekaa miaka miwili.
Nilikaa miaka miwili pale.
Kuna wakati ilifika kwa unacheza kwenye kikosi cha kwanza cha Prisoner?
Hapana. Mimi pale nilikuwa siko kwenye kikosi cha kwanza. Timu ilikuwa ni nzuri sana ile. Naona kuna watu walikuwa na uwezo sana.
Kama kina nani tukumbushe bwana?
Pale nikichukulia vijana sana, mtu kama George Lucas.
George Lucas, Nyeo.
Wakati huo yani alikuwa sio mchezo. Naona bana kuna wakina Tanas Michael, kuna Frank Mwando, naona Miskondo.
Atanas Michael, Frank Mhando, Amis Kondo.
Naona kwa hiyo ni timu ambayo ilikuwa imejaza wachezaji wengi wenye uwezo na experience players. Sasa kwa mtu kama mimi nilikuwa ni very young player.
Ndio.
Naona kwa hiyo kwangu mimi nachukulia pale ni sehemu tu ilikuwa ya kujifunza. Naona bahati mbaya ile timu ilishuka daraja msimu huo. Kwa hiyo sasa msimu uliofuatia ndio tukacheza ligi daraja La kwanza.
La kwanza. Ulicheza pale.
Ya, sasa pale mimi ndio nikawa na mimi ni kama veteran tayari, kwa hiyo ndio nikacheza pale sasa.
Na kama sikosei, wakati huo napandwa napambana kupanda tena.
Ya. Na sisi hatukupanda tena hapo. Na baada ya pale timu ndio ikavunjwa.
Ligi daraja la kwanza ama ligi daraja wakati huo daraja la pili.
Daraja la pili, yes.
Ilikuwa very strong.
Yeah.
Ilikuwa ligi ya ushindani mkubwa.
Sana.
Hebu nitukumbushe timu mlizokuwa nazo katika msimu huo mwaka 91, sio? Wa ligi daraja la kwanza.
Ni 91. Nakumbuka.
Hebu nikumbushe washindani wenu. Ligi nzuri sana Ali Shah.
Bwana.
Kwa Dar es Salaam mlikuwa nyinyi na Pani.
Dar es Salaam tulikuwa sisi na Pani.
Bohari hawakuwepo.
Hapana, Bohari haikuwepo. Hapo ilikuwa Kago haikuwepo.
Wale Kago. Kwa mlikuwa timu mbili tu Dar es Salaam.
Naona tulikuwa ni sisi pamoja na Pani. Naona eh. Alafu dai bwana, kumbukumbu kidogo naona zimepotea hapo, lakini ni miaka mingi.
Miaka mingi. Na zile timu nyingine za magharibi magharibi huko Amka Amka, sijui Ujenzi Rukwa hazikuwepo.
Ujenzi ilikuwepo tena, ilikuwa ni very strong team sasa. Tena mwenye nikumbushe hiyo. Mpaka Katavi kule walikuwa na timu.
Katavi Rangers, Ndio wakati wao.
Katavi Rangers Yeah, ndio wakati huo ya.
Striker Jarufu.
Yeah, naona. Kwa hiyo ndio kipindi hicho nikawa niko nao pale Breweries. Baada ya kuvunjwa timu, mimi nikafanya kazi kwa mwaka mzima. Maana tulikuwa tunapewa kazi pale. Kwa hiyo msimu wa mwaka 93 sikucheza mpira.
Ndio.
Naona eh? Alafu baada ya pale msimu uliofuatia mimi ndio nikaenda Sigara. Wakati yuko Sande Kayuni pale.
Sande Kayuni ndio.
Naona eh? Lakini marehemu James ndio alinipeleka mimi pale.
Tungaraza.
Tungaraza.
Ndio, sawa sawa.
Kwa hiyo nikasajiliwa pale. Ndio yeye anakwenda Yanga hapo.
Ndio.
Naona. Kwa hiyo nikacheza mwaka 94 na 95. Tukiwa tena na Charles Boniface kama kocha wetu.
Ndio.
Naona, na baada ya pale mimi nikaomba kuondoka. Ndio nikaenda South Africa.
Sigara ulipata nafasi ya kuwa kwenye kikosi cha kwanza.
Yeah.
Hebu tukumbushe Sigara yenu. Ilikuwa ikitandikwa ile.
Naona. Ile Sigara ilikuwa nzuri sana.
Hebu tuambie golini, panga pangua golini alikuwa anakaa nani?
Alikuwa Bule. Bule Mtagwa.
Bule Mtagwa.
Naona eh? Alafu kuna Kapinga yuko nyuma hapa.
Kapinga namba 2.
Naona kuna Yusuf Bajwala. Kapinga alikuwa anasimama katikati.
Yusuf Bajwala. Katikati.
Kwa hiyo
Huyu Kapinga marehemu. Ama unasema?
Kuna Kapinga ambaye alikuwa anacheza namba 5. Uona msema yule marehemu anaitwa Kajima.
Achana na Kajima, kuna beki mmoja alikwenda mpaka Simba, kuna wakati akaenda mpaka timu ya taifa, alikuwa anaitwa nani yule? Ene tuendelee, alikuwa Sigara, center back mmoja mtu wa Temeke, marehemu.
Mtu wa Temeke. Hapana, huyo.
Alifariki kwa marehemu nani? Alikuwa fundi sana. Ni center half ambaye alikuwa anakuja kumrithi George kabisa, no doubt. Hadi kuna timu moja ya COSAFA aliitwa, Alifariki, aliugua akafariki.
Huyo basi hakuwepo katika kipindi mimi niko pale.
Twende tutajie.
Naona kwa hiyo kuna
Namba 2 Bule Mtagwa golini, namba 2 kulia Abubakar Kombo, Yusuf Bajwala namba 3.
alafu kuna Abubakar Kombo, kuna Eustace Bajwala. Yeah, alafu namba 6 pale akawepo Salvatore Edward.
Salvatore Wale Agostino.
Yeah, ilikuwa hatari sana alafu unaona eh.
Sana sana sana. Dokta
Alafu namba 8 tuko na Abdul Maneno.
Abdul Mayele Dennis Law.
Yeah, Dennis Law. Naona kwa hiyo mimi nasimama na Ben Roga.
Ben Luoga. Hatari tupu marehemu Ben Luoga.
Naona bana.
Mungu ampumzishe kwa amani huko.
Ilikuwa hatari, ilikuwa yeah.
Hujanitajia watu wawili hapo kulia na kushoto.
Naona alafu hapo tuna Kidilu.
Ramadhani Hamza, sawa sawa. Na mwingine
Kidilu, alafu na Anania, Shabani Anania.
Shabani Anania. Watu wazima.
Naona eh.
Kwenye
Alafu hapo tuna Gebo Peter naye alikuwa bado yupo.
alirudi pale.
Yeah, alirudi pale. Kwa hiyo ilikuwa ni timu moja ambayo ilikuwa ni nzuri sana. Alafu kocha wetu ndio alikuwa Charles Boniface.
Sawa sawa. Na mechi moja unayoikumbuka ulikinukisha sana, mechi gani?
Naona bana. Naye kumbuka pale.
Kuna mechi unafanya balaa mtu anasema mechi na Yanga.
Ilikuwa mechi na Yanga. Mechi na Yanga mpaka half time tushawapiga mbili na nimezipiga zote mwenyewe.
Mwaka gani?
Mpaka half time tushawapiga mbili wala kina Bibili sio mchezo hapo. Naona bana, ilikuwa mechi ngumu lakini ndio hivyo tena.
Mwisho wa siku ikawaje? Mpaka half time mliongoza 2-0.
Yeah, walisawazisha zote wale. Edibily alipiga kona ikaingia yenyewe nakumbuka.
Pimte Bule Mtagwa.
No, Edibily Lunyamila.
Kipa alikuwa nani alifunga?
Bule Mtagwa.
Bule Mtagwa. Okay, na goli la pili akafunga nani la Yanga?
Naona. Sikumbuki ni nani lakini nakumbuka hiyo mechi.
Kinachokufanya uikumbuke hiyo mechi ni kwamba mliongoza goli 2 hadi half time na si kitu kingine.
Na ndio kwanza ilikuwa mechi yangu kubwa kwa hapa nchini.
Ya kwanza. Uliwezaje kufunga? Unaponiambia mwaka 94 ilikuwa 94 Yanga inaundwa na kina Constantine Kimanda na kina Salum Kabunda Ninja bila shaka.
Nakumbuka kitu kama 94. Yeah.
Aswila ameshaondoka wakati huo, Wile Mtenda Mema unazungumzia wakati wa Wile Martin, Wile wote walikuwepo, Wile Martin na Mtenda Mema.
Sasa. Yes. Sasa. Yeah. Yeah.
Kina hawa kina Bakari walikuwa bado, lakini David Mwakalebela, mtu wa Kiweru, Kenneth Pius Mkapa, Fred Felix Minziro, ukuta wa Berlin, ukuta walikuwa wapo wamestaafu.
Bakari ilikuwa bado. Wale walikuwa washaondoka, wale walikuwa kina Minziro sikuwakuta wale. Wale ni wakubwa, wale wakosha staff wale. Naona eh.
Lakini Mkapa alikuwepo, Kenneth Pius Mkapa, David Mwakalebela na mwanamtu wa Kiweru, Selemani Mkati.
Yeah, Mkapa alikuwepo naona. Kwa hiyo no, wale wote walikuwa hawapo wale.
Selemani Mkati.
Wakati Edibily anacheza, naona wale hawakuwepo wale wakina Mkati. No, Mkati nafikiri alikuwepo.
Mkati alikuwepo.
Mkati alikuwepo kama sikosei, kwa sababu alikuwa ametoka Breweries ya.
Ndio anamalizia, lakini wakati huo nadhani yule Job Ayubu ameshaingia Yanga na kucheza full back 2.
Yule sasa alikuwepo. Yule sasa ndo alikuwepo yule. Yeah, yule ndo alikuwa anacheza.
Na Ngandu Ramadhani.
Wakina Sekilojo Chambua nafikiri.
Ilikuwa, lakini nazungumzia defense ya Yanga ilikuwa nzuri sana. Alisha uliwezaje kupasua? Unapasua sehemu yuko Ninja.
Unajua timu yetu ilikuwa nzuri na mtu kama Ben Luoga alikuwa ni mchezaji mmoja mzuri sana ambaye mimi siwezi kumsahau.
Ndio. Ase, acha Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani.
Katika wachezaji wote ambao nishawahi kucheza nao, yule jamaa mimi namkubali sana.
Yule alikuwa fundi mpole lakini hatari sana.
Nilikuwa namkubali sana. Nilikuwa namkubali sana. Naona eh? Kwa hiyo tulifanikiwa kupata goli 2 mpaka half time, tukajua tunashinda game, lakini kilichokuja kutokea jamaa walirudisha zote zile.
Naam, zaidi ya mechi hiyo ulipata nafasi ya kukutana na vigogo wengine wa soka wa Tanzania, Simba, wakati unacheza Sigara?
Ya nicheza na Simba, naona. Alafu hizo ndio mechi kubwa kwa hapa nchini, naona.
Ndio, ndio.
Na baada ya pale nafikiri nilivyokuja kurudi tena nikawa niko Kajumulo pale, nilicheza nao tena wale, naona. Kwa hiyo
Tutafika Kajumulo huko baadaye, twende kwa ngazi kwa ngazi. Ukaondoka ukaenda Afrika Kusini.
yeah.
Uliondokaje?
Mimi nilisafiri mwenyewe. Niliomba kabisa Sigara kwamba mimi sintasajili, nataka kusafiri, naona, lakini lengo langu kubwa lilikuwa tu ni kujaribu kucheza mpira wa nje.
Ndio.
Hicho ndicho kitu nilichokuwa nakitaka sana katika maisha yangu, kwa sababu ya mifano ya maisha ya wachezaji wa zamani, naona, wa hapa nyumbani. Kwa hiyo mimi nikawa naona ili niweze kufanikiwa lazima nitafute nafasi. Naona. Kwa hiyo mimi niliomba kuachwa pale Sigara mwenyewe.
Mwaka 90 na ngapi hiyo?
Hiyo ni 95, 95.
95. Ukaondoka, ulienda wapi?
Nikaondoka, nikaenda Joburg, South Africa, yeah.
Joburg, Afrika Kusini. Uliondokaje? Ulipitia boda Beit Bridge ama ulikula mbongo?
No, niliondoka kwa basi Beit Bridge hiyo.
Basi.
Naona?
Maisha yaji yenyewe.
Yep. Naona niliondoka Beit Bridge pale mpaka Johannesburg. Bahati nzuri nilikuwa na sehemu ya kufikia. Basi kufika kule mwenyeji wangu alikuwa ananijua mimi kama ni mtu anacheza mpira. Basi akawaambia majirani pale, unajua tena kule na wenyewe ni kama hapa. Naona mashabiki wa mpira wanasikia huyu jamaa mchezaji na nini, kila mtu anataka tumpeleke kwenye timu yangu. Naona ndio kuna wale Wale wakimbizi waliokuwa wanaishi Tanzania wale. Mmoja wao alikuja pale akasema, "Ah, wewe umetoka Tanzania?
Namjua.
Mimi lazima nikupeleke Moroka Swallows." Kwa hiyo kapiga simu pale pale kwa chairman. Kwa hiyo mimi nikaitwa nikaenda kule, chairman akasema inatakiwa uende mazoezini. Naona eh? Kulikuwa na kocha Mbrazil anaitwa Walter da Silva. Basi ndio nikafanya wiki moja tu. Nilikuwa niko vizuri yani. Nikapewa contract pale Moroka Swallows.
Moroka Swallows mwaka 95 96 ndio mwaka ambao nadhani Nonda Shabani alikuwa amekwenda Afrika Kusini
96 sasa hiyo. Yeah. Na wenyewe walitangulia.
na wakawa washaondoka ameenda Zurich tayari.
Walitangulia yeye na Bakari walitangulia kule yao.
Ndio.
Unaona eh? Kwa hiyo ndio ilivyokuwa. Kwa hiyo nikacheza pale msimu mmoja, naona 96 ile. Na bahati nzuri John naye, Nteze John, akawa naye yupo kule na Kwakwa Stars.
Kwa Stars ambao ndio Free State Stars sasa hivi.
Ehe, Free State. Alafu na Idi Pazi naye alikuwa Witbank Aces. Naona sasa kwa nawaona kwenye TV wananiona.
Yusuf Macho.
No, hakuwepo pa. Tulikuwa watatu tu pale. Naona. Kwa hiyo baada ya pale tulivyokuwa tukikutana ndio tukabadilishana contacts na tukawa tunaongea.
Wewe, Idi Pazi, Nteze John.
Na Nteze John. Tulikuwa watatu. Naona. Sasa baada ya ligi kuisha, Idi alikuja Johannesburg, kwa hiyo mimi nikawa naye. Naona eh? Alafu Idi akawa ana marafiki zake wengine ambao ni wachezaji kutoka Gabon. Sasa wale walikuwa tayari wana connections za kwenda Indonesia.
Ndio.
Naona. Sasa na mimi niko pale, basi tukampigia simu Nteze.
Bwana wewe njoo huku kuna ugali huku.
Bwana, kuna issue hii na hii na hii na hii. Naona. Basi sisi tu ndio tulivyoondoka South Africa, lakini tumeondoka kwa kukimbia contract zetu. Ndio ilivyokuwa.
Hamkumaliza mikataba.
Hatukumaliza mikataba, sisi tulinunua tiketi zetu za ndege, safari.
Sha. Mkafika Indonesia mwaka 90 na ngapi? 96, 97.
97 hiyo, 97, 97, 98 ndio tumeingia pale.
Ndio.
Na kulikuwa na mchezaji mmoja wa timu ya taifa ya Kamerun anaitwa Mabong Kezak. Alicheza World Cup huyu jamaa, unaona, na wale akina Thomas Libi.
Ndio.
Sasa aliyotufanyia mpango wa kuondoka ni namba 6 wa Kameruni, ile timu ya Kameruni bora ile. Thomas Libi huyo.
Thomas Libi.
Ndio huyo aliyotupeleka kule sasa. Naona kufika kule, well, hatukupokelewa kusema na ule ukweli. Naona kwa hiyo maisha yakawa tumeanza maisha mapya sisi wenyewe tena. Kwa hiyo tulichukua hoteli, watu watatu tukawa tunalala kwenye chumba hiki kimoja.
Kimoja.
Naona kwa hiyo maisha mapya.
Mkajifunza maisha ya kula pilipili nyingi.
Kwa hiyo baada ya pale ndio tunamtafuta yule jamaa alivyokuja, tukamuelezea, akasema mimi sikupewa taarifa yoyote kama kuna nyinyi, kuna wachezaji wanakuja, lakini kwa sababu mpo hapa tajaribu kuwatafutia timu. Basi tulikaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, ikapatikana timu ya kwanza, Nteze akaenda. Naona baadaye ikapatikana timu yangu mimi, nikawa niko na Idi Pazi. Kwa hiyo kwa maisha yangu ya kule mimi nimekuwa na Idi Pazi kwa kipindi kirefu sana.
Kirefu sana. Sasa miezi miwili ya mwanzo maisha yalikuweje? Mnakaa hoteli?
Well, kwa sababu tumetoka kwenye ligi South Africa, pesa tulikuwa nayo, lakini sababu ya kuchukua kile chumba kimoja kwa sababu hatujui lini tutapata kazi.
Mlikuwa mnabana matumizi.
Yeah, hatujui lini tutapata kazi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tukawa tunaona tunaishi tu wenyewe, tunafanya mazoezi na nini pale.
Na mlikuwa mnafanya mazoezi wapi, kwenye timu ama?
No, kuna viwanja vingi tu, lakini ligi ilikuwa haipo, haijaanza kipindi kile. Kwa hiyo kuna watu wengi tu wanacheza mpira. Kwa hiyo tulikuwa tuko Jakarta pale.
Okay. Okay.
Naona.
Naam. Ali Shah ukapata timu, Idi Pazi akapata timu na Nteze akapata timu.
Yeah.
Baadaye tukasikia George Magere Masatu na yuko kule nadhani na Hussein pia.
Yeah, hiyo sasa ni baadaye sana. Hiyo ilikuwa ni baadaye sana kwa sababu sisi kule tumekaa muda mrefu.
Ndio.
Naona eh? Baada ya kuwa mimi na Idi tulipandisha timu.
Ndio.
Naona eh? Kutoka First Division kwenda Premier. Naona eh? Baada ya pale nilirudi nyumbani huko. Naona eh? Ndio tukakutana na kina George. Naona sasa kila mtu akawa anataka kujaribu bahati yake.
Jaribu bahati yake.
Ndio maana George akaja kule.
Ulirudi na mpunga mrefu sana bwana.
Naona eh? Yeah.
Habari zako zilikuwa wewe na Idi Pazi mlikuja ma music system ya hatari, tulikuwa tunasikia mji mzima.
Naona. Ndio hivyo ilikuwa hivyo kipindi kile.
Enza kidebe cha Bills bwana, kile hakiwezi kujirudia tena Dar es Salaam imehamia wapi?
Si unajua ujana tena. Naona bana.
Endelea.
Kwa hiyo tukacheza kule, George akaja, naona hata Thomas Mashala naye akaja kule, naona, lakini wakati huo Hussein Masha naye alikuwa amekuja kwa sababu John alimchukua akampeleka kwenye timu yake.
Nyanda.
Naona. Kwa hiyo basi ndio hivyo maisha yakawa yameendelea pale.
Sawa.
Mwisho wa siku
Baada ya kuwa contract zetu zimekwisha, naona mimi nikarudi hapa nyumbani. Baada ya kurudi hapa nyumbani ndio nikakuta issue ya Kajumulo sasa.
Lakini watu wanasema ulimisi mama watoto, uliona unakaa nje muda mrefu, ukakubali kusaini kwa hela ndogo Kajumulo ili ukae karibu na mkeo. Ndio habari zilizopo Shekilango, watu walikuwa wanasema hivyo kwamba bwana kaacha maisha Asia.
Yeah. Unajua nilikuwa naishi maisha peke yangu kwa kule, umeelewa eh? Kwa hiyo nilikuwa na mwanamke, at the same time nilikuwa na mtoto, naona, ambaye sijakaa naye. Kwa hiyo nilichokiamua tu kwamba nikaona, you know what, ngoja mimi kwanza nibaki hapa nyumbani. Ndio kisa cha kusaini Kajumulo, nikabakia at least mwaka mzima hapa.
Tupe experience zako za Kajumulo, lakini wakati huo uliitwa na marehemu Sila Said Mzirai ukiwa unacheza Indonesia baada ya kusikia habari zako umekuwa mfungaji bora timu ya taifa, ukaitwa kwa ajili ya mechi ya Ghana, ulikuwa mfungaji bora, akapata habari zako.
Timu ya taifa. Yeah. Ni hivi, yani baada nilipokuwa niko hapa, naona Aden Rage alinifuata akaniambia kwamba natakiwa nichezee timu ya taifa. Naona nikamwambia haina tatizo. Naona na kipindi hicho hicho ndio nikawa nimeingia Kajumulo. Lakini kabla ya pale ndio tukawa tumeingia katika kambi ya timu ya taifa Salvation Army pale. Naona, lakini kilichokuja kutokea ni kwamba mimi jina langu ilibidi likatwe kwenda kucheza na Ghana, tulikuwa tunaenda kucheza na Ghana Arusha. Lakini yote ni kwa sababu tu ya masuala ya pesa, kwa sababu unajua mtu unapokuwa na familia, naona tulikuwa na zile padei. Si unajua ukiwa kambini mnakuwa mnapewa zile padei zile. Kwa hiyo sasa mpaka inafikia siku ya safari hakuna hela yote ambayo watu tumepewa, na kuna wachezaji wengine ambao hawakuwa walitakiwa kusafiri, hawana mahali pa kwenda. Kwa hiyo sasa kukawa na sintofahamu. Sasa kutokana na mimi nilikuwa naongea na yule kocha mzungu yule, naona nafikiria labda kuna mambo fulani fulani hawakupenda yajulikane, I don't know. Naona kitu kilichokuja, yeah, naona sasa yule nafikiria alikuwa kama haelewi elewi hivi.
Bukad Pape.
Kwa hiyo kulikuwa na mambo ambayo hayakuwa sawa. Na mimi nikaongea tu nikasema nafikiri kwa sababu mlituahidi mnatupa padei yetu, ni vizuri tuipate ili tuachie familia zetu, twende tukafanye kazi kule. Lakini nafikiri ndio ilikuwa kosa langu kubwa, kwa hiyo mimi nikafukuzwa ile timu ya taifa.
Ulidai posho ukaambiwa sasa wewe bwana wewe subiri posho ngoja tukacheze mpira.
Yep. Yeah, kwa hiyo nafikiri ndo Langa ndo alipiga simu. Kwa hiyo kocha anakuja kuniambia, bwana, nimeambiwa wewe usiende. Nikamwambia sawa, haina shida.
Na kwa sababu kupewa posho ilikuwa sawa tu.
So good. Naona bwana.
Katika swala la uzalendo, kuona kama ukututendea haki wa Tanzania, sababu nchi yetu zinajulikana matatizo yake.
Mimi no, unajua sio kiivo. Unajua, ngoja nikwambie. Naona mpira ni kazi. Naona eh? Kama unanipa ile hela ulioniahidi, naona, kwa sababu najua na mtoto na unakuwa na mke hapo. Sijui umenielewa. Sasa watu watakula nini kama sipati hicho kitu ninachotakiwa kukipata ambacho umepromise? Si maisha yatakuwa magumu zaidi.
Kweli.
Na unategemea vipi mimi nitaperform kule?
Kajumulo ikawa timu tishio katika msimu mmoja wawe kucheza pale, mkashika nafasi nadhani ya pili sijui ya tatu kwenye ligi ya Tanzania, mkaenda ligi ya Muungano, mleta ushindani mkubwa sana.
Sawa sawa. Ya pili ya sana. Ile timu ilikuwa nzuri sana. Na kikubwa pale wachezaji walikuwa na uwezo mkubwa sana. Timu ya Kajumulo. Kwa wachezaji waliokuwa pale mimi nilikuwa sioni kama kuna first 11. Yeyote anaweza akaingia na akadeliver pale.
Mwisho wa siku ikafa.
Hicho ndio kilichosikitisha zaidi.
Mliitwa mkapewa mishahara yenu ikaisha.
Yeah, hiyo kitu ilikuwa ni kitu ambacho kilisikitisha kila mtu, kusema na ule ukweli. Naona kwa sababu kuna wachezaji waliokuwepo pale wengi watu walifikiri kwamba wamezeeka hawana uwezo, lakini si kweli. Kuna watu walikuwa na uwezo pale, sio mchezo.
Walifufua makali yao pale.
Yeah.
Naam, Ali, baada ya Kajumulo kufa na wewe ukatoka tena.
Na baada ya Kajumulo sasa, baada ya Kajumulo pale mimi nikaondoka tena nikarudi Indonesia. Kwa sababu ni sehemu ambapo najulikana, na ni rahisi mimi kupata kazi. Kwa hiyo ndio nikarudi kule tena nikapata contract nyingine, maisha yakaendelea.
Ndio, baadaye ikaripotiwa huko Canada.
Naona. Kwa hiyo nikakaa kule, baadaye nikarudi hapa, basi nikafanya mipango ya kuondoka ya kwenda Canada ambapo ndio naishi mpaka leo.
Naam, Ali Shah, unaishi Canada, umecheza Tanzania kwa muda mrefu, unaofahamu sana mpira wa Tanzania na bila shaka unaofuatilia.
Ndio.
Tuambie ulivyotuacha na tulivyo, tumepiga hatua, tuko pale pale, tumeshuka chini. Renki za FIFA zinatoa majibu, tumeporomoka, lakini kwa muonekano
Mimi ninavyofikiria kiukweli, Naona mpira tuliokuwa tunacheza sisi ulikuwa ni mazingira magumu sana. Naona kitu ambacho kilichopo kwa sasa hivi, mimi nafikiria kuna hali ya maendeleo imekuwepo. Tunaweza tukawa bado hatujafika kule tunakotaka kwenda, lakini tuko kwenye right directions kwa sasa hivi. Naona kuna lot of supports ambazo zipo kwa wachezaji. Naona, na at the same time unaweza ukaangalia tu kwamba hela wanayopata sasa hivi ni hela nyingi sana, tofauti na wachezaji wa zamani. Umeona eh? Kwa hiyo mimi nafikiria kwamba ni muda tu unaotakiwa. Naona kwa sababu watu wamewekeza. Azam, angalia timu ya Azam ilivyo. Naona nafikiria Azam wana football, I mean wana soccer academy, vitu ambavyo havikuwepo zamani. Kwa hiyo sasa tukipata, naona watu wengi wakiwekeza kwenye mpira wa nyumbani, hasa kwa watoto, mimi nafikiria tutafika mbali sana. Hicho ndicho ninachofikiria. Japokuwa mafanikio hayawezi kuja kwa siku moja, huwa ni taratibu. Naona, na ukitaka kucompare mpira ule tuliocheza sisi na sasa hivi, mimi nitasema kwamba sio sahihi kutokana na nini? Hakuna kitu special ambacho sisi tulikifanya tutakuwa kwamba tuko very proud kwamba kipindi chetu tumefanya hivi, hapana. Naona eh? Hawa wa sasa hivi hawa wana nafasi kubwa ya kufanya mazuri zaidi. Kinachotakiwa sisi ni kuweza kuwa support.
Sawa sawa, vizuri sana Ali Shah. Sasa na muda nao umetupa mkono, labda nimalizie na swali hili moja.
Ndio.
Unaishi Canada kwa muda sasa, nadhani hata miaka zaidi ya 5, miaka 10.
Yeah. Na niko miaka 11 sasa hivi. Yeah.
Wewe bado mwenzetu, bado Mtanzania mwenzetu?
Yeah. Mtanzania, yeah.
Una sio kama makaratasi tayari safi nini?
Yeah. Yani ni Mtanzania kama kawaida. Yeah.
Mheshimiwa Magufuli mkali sana katika akikugundua.
Hapana, tunaipenda nchi yetu yani.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Basi nashukuru sana Ali Shah, nadhani muda hauturuhusu, ningependa tuwe na wewe sana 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 sana, lakini muda hauturuhusu.
Sawa sawa.
Tukamilishe ngo ya kwanza ya mahojiano yetu nikisema asante sana kwa kuja.
Nashukuru sana.
Na asante sana kwa kuja na unakaribishwa. Sisi ni soka. Nusu saa ya kwanza ya Sports AM inafikia tamati namna hii.
Nashukuru sana.
Nilikuwa na Ali Shah, mshambuliaji wa zamani wa klabu mbalimbali nchini ikiwemo Pilsner, Sigara, baadaye Kajumulo. Amecheza mpira South Africa timu ya Kwakwa Stars, amecheza na Moroka Swallows, amecheza Indonesia timu mbalimbali, na baadaye kidogo alipokwenda Canada alijaribu kucheza mpira lakini akaona umri umefika tamati, akaamua kutafuta ajira na ndipo anapoishi na kufanya kazi huko. Tutakwenda mapumziko kwa sasa, tukirejea katika awamu ya pili tutakupasha machache yaliyojiri katika meza yetu ya Sports AM kabla ya kuungana na wachambuzi wangu Bin Zubeiry hapa.